Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Kuna issues kadhaa ambazo tutakuwa tunaziangazia na pia kuzizungumzia, lakini sasa hivi umekuja hapa Kenya. Wakati ambapo unaingia Kenya, kuna nyimbo baadhi ya Kenya, nyimbo za Kenya ambazo zimekuwa zikiring kwenye akili yako, yani unazipenda. Niambie ngoma moja tu ambayo ungependa tuwachezee wanaosikiliza ya kutoka hapa nchini Kenya.
Still a Liar.
Still a Liar.
Wahu.
Still a Liar ya Wahu ndio ngoma ambayo tunakwenda kuisikiza. Hiyo hapo ni request kutoka kwake JD, ikiwa ni katika mpango wa Mambo Mseto. Yeah, wimbo Still a Liar kutoka kwa Wahu, ikiwa ni katika round ya tatu, mpango wa Mambo Mseto, mzazi Willy M Tuva. Ukienda pande za Uganda wananiita Muzade. Leo nipo naye Malkia kutoka Tanzania, namzungumzia JD ambaye yupo hapa live, amekuja kujumuika na mafans wake wa Kenya. Pia ana kazi mpya ambayo atakuwa anaitambulisha. Sikio lako ndio litakupatia majibu na utamu wa kuweza kufurahikia huu muziki. Kwa hivyo kama unaburudika, umekaa unafurahia, rafiki yangu, mwambie pia rafiki yako aweze kusikiliza Mambo Mseto, kwa sababu JD leo atakuwa na surprise ambayo atakuwa anakupatia. Kwa hivyo kamata Coca-Cola yako iwe baridi au ya moto, cha msingi ni kwamba unapata show moto ndani ya Mambo Mseto. Baadaye DJ Flash atakuwa anakuchangamsha vizuri, but JD pia anayo ya kuyaongea. Still a Liar ni request ya ngoma yako. Labda kitu gani ambacho kilikupelekea ukasema da, acha niwachezee watu wasikize ngoma?
Napenda mdundo na sauti ya Wahu kwenye wimbo.
Na tukizungumza kuhusiana na ujumbe ambao upo katika huo wimbo, unazungumza kuhusu kitu ambacho kinafanyika sana. Kwa upande wako unaweza kusema kwamba imekuwa affect hiyo? Inakuhusu kwa njia yote?
Hakuna binadamu yote ambaye hajawahi kudanganywa. Imewahi kunihusu, yani imewahi kunihusu huko nyuma, sio mara moja.
Okay.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Lock.